iwe kati ya mimi na wewe tu, na usimwambie mtu yoyote, na wala mama yako asijue. Endapo atajua, kutakuwa na mfarakano mkubwa sana. Mwanangu, usilie. Sikupenda kufanya hivi, lakini nimefanya hivi ili niweze kuishi kama binadamu wengine wanaopata raha duniani. Najua jamii ikijua wataona mtu wa ajabu sana, lakini imenibidi nifanye hivi. Naila mwanangu, futa machozi. Narudia tena, naomba ufute haya machozi yako, na hii siri naomba uitunze. Narudia tena, naomba hii siri uitunze kama unavyotunza mboni ya jicho lako, isiingie na mchanga.
Samahani kwa usumbufu, kwa kukuita wakati huu. Najua umeacha kazi zako na kuja kunisikiliza. Nafahamu mimi na wewe hatuna kawaida ya kukaa kuongea chochote wala kupiga story. Japo mimi na wewe ni mtu na shemeji yake. Kwa upande wa Obi. Na pia nimefahamu kwamba wewe na Bigi ni mtu na bosi wake. Na dili zote anazofanya Bigi. Hata wewe najua unajua watu wa namna ile wanavyokuaga. Zunda.
Haya, karibu sana mwanangu.
Asante mamangu. Utanichoka wewe tu. Maana kila siku mguu wangu utakuwa kwako.
Haya, jisikie hapa nyumbani kwako muda wote nakukaribisha.
Usijali mama. Nitakuja hata kama hujaniita. Ili mradi nije nikuone mamangu.
Haya, nikutakie siku njema.
Mambo za nani?
Wekiluza. Ehe. Vipi mapema hii kwetu? Umefuata nini kwetu? Kimekuwasha nini mapema hii kuja nyumbani kwetu? Kiruza, sitaki kusikia upuuzi wowote kwamba umemwambia mama. Na endapo nitakapojua, hapo ndio nitakapojua maharage mboga au futari.
Zanura, wasiwasi wako ni nini? Mimi hapa nimekuja kuonana na mama na wala sio wewe. Sasa unanishangaza unavyosema kwamba endapo utasikia chochote sijui tumekuongelea wewe. Hapo ndo napochoka. Afu Zanura, endapo katika mazungumzo yetu mimi na mama tumekugusia wewe au tumekuongelea kwa namna moja au nyingine, sio kwa ubaya, ni mazungumzo ya heri na wala sio shari.
Naila, nisikilize. Kwa sasa nakuomba tafadhali usitembee na kijana yoyote mpaka tutakapokuambia. Waache vijana wa watu wawe huru, waishi kwa amani na upendo.
Na usifanye chochote kuhusu swala la mapenzi mpaka nitakapoamua mimi.
Halafu kitu kingine ambacho nilikuwa sijui, nimepata mkwe mkarimu sana. Nashukuru sana Zanura.
Wewe koma tena, koma haswa. Nani mke wako? Mke wako nani wewe? Umenitolea posa mimi? Umenioa wewe? Hivi kwanza mimi na tushamalizana? Nishakwambia sikutaki. Unaning'ang'ania nini? Unataka niongee lugha gani ili uelewe? Kiluza, sikupendi. Yaani uelewe hilo. Tena naomba unisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Ukanyaga hapa nyumbani kwetu. Upaone kama jehanamu. Unanielewa? Yaani kabisa na wewe umetoka huko nyumbani kwenu unakuja hapa. Umekosa kazi za kufanya? Haya, ningekuitia mwizi, ningekuwa nimekosea? Ningekuwa nimekosea? Muone sasa ulivyopoza, mate matamu kuliko ulivyo. Unogi kwa ndimu, unoge kwa limao. Babu, hupendwi na mimi.
Zanura, naweza nikakuruhusu uende, lakini ndani ya moyo wangu sitaweza kukuruhusu uende. Na sitaweza kufanya hivyo Zanura. Na hata kama pale utakaponiitia mwizi, mimi nitakuja. Na nikifa hapa nyumbani nitakuwa nimekufa kwa amani, kwa sababu nimekufa mbele ya kipenzi changu na mama mkwe wangu.
Unakimbia nini sasa? Si ungebaki nikakuonesha. Muone. Nyongo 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 nyongo. Unanipenda kitu gani? Fyoko fyoko fyoko. Kwenda huko. Nataka kunifia mikononi mwangu.
Kwenye kifua chako una siri yangu, na mimi nina siri yako kwenye kifua changu. Najua umeona kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Bigi. Mimi na Bigi tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, kabla hata sijafahamiana na Obi. Na amekuwa mtu mwenye msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sitaki, narudia tena, sitaki Bigi ajue chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Na sio Bigi tu, wala Obi pia. Nadhani tumeelewana.
Sawa bwana.
Ila
Ndio.
kama tulivyokubaliana, mzigo ukizingua mimi lazima nikutafute
Ah, wewe usijali bosi wangu. Hapo mzigo umekaa sawa, imepona.
kabisa.
Mpya hiyo mimi nakwambia. Sasa hapo tuangalie tu swala la maokoto inakuwaje bosi wangu.
Okay. Sababu na mambo mengi ya kufanya, hebu nitajie namba yako hapo ili niweze kufanya mchakato wa kufuatia, maana mambo mengi ya kufanya.
Sawa. Sasa bosi wangu bwana, kwenye swala la simu hapo changamoto kipengele bwana. Mimi simu yangu imezingua iko kwa fundi. Kwa hiyo wewe bosi kubwa bwana, wewe fanya mchakato wa kunipa cash bwana. Mimi najua wewe ukosi cash.
Hivyo wewe Mesha utaacha lini haya mambo? Yaani kila siku wewe una janja janja tu, kila siku janja janja. Mimi nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Wewe ni fundi, tena ni fundi mzuri tu.
Ndio.
Unatakiwa uwe hewani muda wote. Sasa mfano ndio imezingua hapo, mimi nakutafutaje?
Hamna, mimi nafikiri kesho tu simu itakuwa imeshapona kwa sababu sio swala sana. Ila cha msingi wewe kuwa na amani. Wewe ikizingua tena nipigie simu.
Sasa nakupigiaje simu na simu huna?
Ah, mimi simu nitaipata soon tu bosi wangu bwana, usijali.
Okay. Na umeamua kuchukua hata vya akiba vyangu hivi.
Hamna bwana.
Poa, ila kizingua kama tulivyoongea.
Ah, bosi, mimi nimekuahidi mwenyewe bosi wangu. Ikizingua mimi nakuja kucheza nayo dakika 0, nishaijua hiyo.
Fresh.
Poa.
Naka mke wangu, mbona niangalia hivyo?
Kwani kuna tatizo? Ni vibaya mimi kuangalia?
Hamna tatizo mke wangu, lakini kwa jinsi unavyoniangalia kama kuna tatizo vile.
Kuwa na amani mume wangu.
Haya.
Halo.
Shem, kumbe nao ulikuwepo hapo.
Ndio Shem, nilikuja tu mara moja.
Haujapishana na Mesha maana alikuwa hapo muda si mrefu. Nadhani hata dakika 3 hazijapita. Hujakutana getini hapo.
Ah, kumbe Mesha alikuwa hapa. Ndio maana nasikia harufu yake.
Ila hata hiyo t-shirt naifahamu Shem. Ni ya mpangaji wangu hapa chumba cha pili. Au ulikuwa chumbani kwake ni?
Hapana Shem. Sema ni emergency tu ilitokea, ndio maana nikaja mara moja.
Sijui kwa nini nyinyi wanawake wa siku hizi mnashindwa kuwa wavumilivu kabisa. Yaani unakuta mwanamke mzuri lakini hutulii kabisa na mwanaume wako. Angalia, kuna maradhi mengi sasa hivi hapa.
Shem, nilikuwa naomba hiki kitu usimwambie Mesha. Naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe tu.
Kwa upande wangu mimi siwezi kumwambia. Labda ikitokea wewe ukamwambia ni sawa, lakini kwa mimi nitatunza siri. Ila kwa nini nyinyi mnashindwa kuwa watu ambao mnaweza mkavumiliana? Ukiangalia nyinyi ni vijana wadogo kabisa. Sasa nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi siri yako nitaitunza. Je, lakini sasa naona unaonekana unaweza kutunza siri.
Ndio, mimi naweza.
Sasa umekiona kichumba hicho? Umekiona? Itapendeza tukiingia humu tuendelee kutunza siri zetu mimi na wewe. Unaonaje?
Chumbani siri? Kuna siri gani baina yako mimi na wewe chumbani kwako?
Ah, shemeji. Unakuwa kama mtoto, eh? Sasa wewe kwa mambo kama hayo kweli mimi nitaweza kutunza siri? Nitakuwa na ujasiri gani wa kutunza siri, eh? Wewe mtu mzima bwana. Au wewe utamwambia Mesha?
Waku.
Sasa
Siwezi kumwambia.
tuendelee basi kutunza siri zetu ndani. Eh? Karibu.
Dadi, pesa zote hizi mimi za nini? Na ninaziweka wapi?
My daughter. Hivyo umekuwa mjinga kiasi hiki wewe utashindwa kuhifadhi hela?
Okay, ngoja nitakupa location. Wapi tuonane? Naomba usikae mbali na simu. Mzigo umefika.
Obi.
Karibu. My daughter. Ita tena.
Daddy.
My daughter.
Mimi nafikiri wewe uende tu ukauchukue. Ngoja mimi nibaki nyumbani nitulize akili kidogo, simuona hali yangu jinsi ninavyojisikia.
Chukua mfuko basi.
Eh. Hapo natakiwa usubiri mimi ndo nakupa. Nicheze Obi.
Ondoka.